Wa kwanza au unaogopa? Huyu akulijua somo hilo.
Mlete kutuapa vyombo.
Yaani iko
Nyamaza, nyamaza. Wewe umesema muda mwingi, subiri kwanza. Nimempiga Mazembe. Sawa bwana, na pointi 4. Nimeenda kumua Ibenge nyumbani kwake. Konokono nimemtoa kwenye nyumba yake, kwenye mkono nimemtoa kwenye nyumba yake. Kazi mchezo hiyo.
Sikiliza.
Sasa huyu nyamaza kwanza. Huyu hawezi kuelewa. Sasa leo kaja nyumbani kwangu hapa, si umeelewa? Mimi nikimuua huyu, huyu ndio atanielewa, lakini bado hajanielewa bado, si umeelewa? Huyu yani hao kama Vietnam Simba. Unapiga lakini hawaelewi mpaka hivi sasa.
Moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha mimi kama mwana Simba au vilivyofurahisha baadhi ya mashabiki wa wana Simba ambao wanajua sports kama mimi. Sawa. Moja ya vitu ambavyo vilinifurahisha ni Yanga kupata matokeo mbele ya Ibenge. Sawa. Leo hii mimi na imani Mzalamu, Yanga singepata matokeo mbele ya Ibenge, mimi nisingemuona hapa. Kwa sababu nilijua ni mambumbumbu, wakipata matokeo kwa Ibenge watajazana hapa. Sasa ni vizuri waje wajazane leo ambapo wanafumuliwa wakiwa wanaona wenyewe. Sawa? Yaani ni vizuri ambapo wamekuja mashabiki wa mama wake zao, watoto, familia zao kuja kuiangalia timu yao inavyofumuliwa vizuri.
Oa, twende kwanza huku.
Ambapo wangefungwa kwa Ibenge leo usingemuona mwana Yanga yoyote.
Sana katumaliza huyu.
Sawa? Usingemuona hapa. Kwa moja ya vitu ambavyo nilifurahisha kama mwana Simba ni Yanga kupata matokeo mbele ya Ibenge.
Kwanza nisikilize kwanza.
Ambapo imetokea leo mimi nikamuona Yanga hapa.
Nisikilize kwanza. Mtani wako. Wewe nisikilize. Kwanza katika nchi hii mwenye historia ya kupindua meza hapa kwa Mkapa ni Yanga peke yake. Huyu alipigwa kwa nani na Makilikili goli hizi mbili, wakajazana kwa uwanja chungu mzima, watu wanajua kwamba huko wanamaliza mechi. Walikuwa wanataka draw, wakapiga lungu hizi tatu kama amesimama, mechi kaisha hapo hapo. Sisi tunakwenda kwa Belouizdad mwaka jana tumepigwa lungu hizi lungu tatu kule Belouizdad. Tukajua tayari mechi tushamaliza. Hao mmemaliza kwenye mitandao kote na waandishi habari fake kwa shawaweka. Wanakwambia Yanga ameshamaliza mechi, hapa wanakuja kuuliwa kwa Mkapa. Sisi tukampiga Belouizdad goli hizi. Goli hizi kama kasimama. TP Bangladesh Mazembe kwake tunatoka suluhu, wanajua hapa mechi tumemaliza. Mazembe akafa goli ngapi hapa? Tatu. Kwamba sisi na yeye historia yake ni tofauti. Yeye hapa kwa Mkapa ndo anatuzalilisha mara kibao. Makilikili amempiga lungu mbili kule kashinda yeye. Yaani kashinda yeye. Soka suluhu kashinda yeye goli hizi mbili na Makilikili. Kaja kupiga lungu nne, lungu tatu hapa kama kasimama. Muulize mwenye hiyo kweli sio kweli?
Moja ya vitu ambavyo
Hiyo kweli sio kweli? Jibu kwanza swali, kweli sio kweli?
Moja ya vitu ambavyo hawajielewi ni kitu kimoja.
Kwanza jibu kwanza.
Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu ametuharibia wao.
Kwa nini?
Wao ndio wameanza kuchafua uwanja wetu kwa kufungwa mechi za nyumbani.
Na nani?
Sawa. Ndio wao ambao wametulia slogan ya kwa Mkapa hatoki
Mechi gani?
Na
mtu.
Mechi gani?
nani?
Ndio wao hawa.
Mechi gani?
Na nani?
Hao ndio ambao wamepigwa na Zanaco kwenye mechi ya kwanza,
Mechi
Sawa, sawa.
wamesahau.
sasa Makilikili kapigwa na nani?
Sawa. Mechi za kimichuano kimataifa hawa ndio wametuharibia slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Makilikili kapigwa na nani? Makilikili kampiga nani?
Unaona? Hawa ndio maana nimekwambia hivi. Mimi nikwambia tu kitu kimoja.
Makilikili kampiga nani? Mbona ajibu?
Nyamaza, nyamaza.
Nisiwe na maneno mengi. Nisiwe na maneno mengi.
Makilikili kampiga nani?
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mimi nimefurahi, nafurahi kwa siku ya leo ambapo mnakuja kutwangwa hapa hapa kwa Mkapa, mpo wote mnaona, ambapo mngepigwa kule kwa Ibenge leo nisingeona. Kwa hiyo nafurahi, natamani niwaone baadaye, nikutane nao baadaye kama hivi.
Kwanza nisikilize Kwanza klabu ambayo inaweza kumtoa, klabu ambayo inaweza kumtoa Mwarabu kwenye mashindano haya ni
Hapo niwaambie je, wamefurahi na kilichowakuta?